La Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Kukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe. Naona Ay, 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 ay. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu wayo. Ingawa sipati nani kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema kiwa nacho kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe. Miaka imepita, unaombaga mtoto upati, utasubira maana yeye achelewi. Ona biashara imeandamwa mikosi upati, usimwache Mungu, waganga watakuponza.
Kwa ndoa, ila nyumbani amani hakuna. Msimwache Mungu, michepuko sio jibu. Umeugua, tumaini la kupona hakuna. Usimtazame mwanadamu, siku yako imekaribia. Yeah. Najua haya, najua haya, najua haya ipo. Najua haya, najua haya, najua haya ipo. Misukosuko ya ndoa, mtoto anakusumbua, kiza likiingia unawaza wapi utalala. Masimango mashemeji, ati uzai mtoto. Masimango mama wa kambo, umemchosha nyumbani. Usiwaze usiumie, najua yote yatapita, siku imekaribia, najua yote yatapita. Nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe, uwe. Nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe.
Shilo, kaa tayari kukujia mwezi wa 12 2015. Ndiyo, ni kongamano linalokujia mara moja tu kwa mwaka hapa Tanzania, kanisani Mlima wa Moto.
Najua maana ya Shilo Tanzania ni nini? Shilo ni mahali ambapo Mungu analitembelea taifa.
Hakika usikose Shilo 2015, kwani ni wakati mzuri wa kufunguliwa kwako.
Mkutano wa Shilo maana yake ni Mungu anakutana na matatizo magumu ya watu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Angel, kwa niaba ya mdogo wangu Lulu, ni mdogo wangu wa hiari, lakini ndugu yangu kwa sasa. Kifupi, Lulu alikuwa na shida ya kutopata mtoto katika ndoa yake, alinyanyasika sana sana, yani sana. Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana Disemba nilimshawishi twende Shilo, madhabahu ya Mlima wa Moto, kuna moto pale, mdogo wangu utapata mtoto. Yani ilileta shida, lakini baadaye alinielewa. Tulifika hapa tukapokelewa na mchungaji Noah Lukumai, alitoa, tulikuwa tumekaa pale, wakamwombea, na kuna siku mama alimwombea. Kweli baada ya kutoka tu pale Shilo, Mungu amejibu. Lulu amepata mtoto wa kike anaitwa Doris, ambaye ni huyu hapa. Kwa maana hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa muujiza wake, na napenda kuambia wanawake wenzangu tutumie ulimi vizuri, kwa sababu mambo mengine yako ndani ya uwezo wa Mungu. Lulu amenyanyasika sana. Tumshukuru Mungu kwa yote. Asante.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako?
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Ibada za kanisa la Mlima wa Moto si ibada za kukosa hata kidogo. Kila Jumatatu saa 10 jioni ni ibada ya uponyaji mkuu.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Lwakatare.
Kila Jumatano saa 10 jioni ni ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Kuna dada ametoka Shinyanga, Sara, ameparalyze, sijui yuko wapi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leta uponyaji katika jina la Yesu.
Anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe.
Na Ijumaa kuanzia saa 3 usiku ni katika mkesha wa watoto wa Mungu wakiomba mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Na kila Jumapili ibada kuanza saa 3 kamili asubuhi utapata neno zuri la Mungu kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare kanisani Mlima wa Moto.
Ndege ni kama tu baskeli, usiogope. Mungu akikuingiza utaingia tu. Tiketi yake ni kama tiketi ya daladala. Kwa hivi katika jina la Yesu na kuambukiza safari za Ulaya pokea, safari za biashara pokea kwa jina la Yesu.
Usikose kuhudhuria ibada kanisani Mlima wa Moto, kwani maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama.
Na Yesu apewe sifa. Karibu mezani pa Bwana. Mezani pa Bwana kuna kunywa, kuna kula, kuna kuburudika katika roho zetu. Naomba nikupe neno fupi kutoka kwa mama, na tunalipata kutoka Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka ule wa 23, 22, 23. Hilo ndio litakuwa neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tasoma kwa jina la Yesu. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya myatakayo. Lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha miili yao pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tusichokozane na kuhusudiana. Hili ndiyo neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako Mungu, tukiwa katika mwili, tukiwa katika roho. Tunaomba Mungu aliye juu tupe balance ya kuishi katika roho, tukupendeze. Mungu mtakatifu, tupe nguvu za kiroho, tuenende Mungu uliye juu katika njia zako. Tutende neno na tulisikie tu, bali Mungu tuwe watendaji wa neno lako. Namweka baba yule na mama yule na kijana yule katika jina la Yesu, watie nguvu waendelee mbele. Na wabariki wote wanaosikiliza maneno haya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tu wanadamu, lakini ndani yetu Roho wa Mungu akaa ndani yetu. Na Bwana ametupa agizo, iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana ametupa agizo katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Tukienenda kwa Roho tutampendeza Mungu. Tukienenda kwa Roho tutakaa na amani. Tukienenda kwa Roho mwisho tutaiona mbingu. Lakini mwili hushindana na roho mpaka tunashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wanavutwa na dunia. Watu wameokoka lakini ni machotara wa kiroho. Nusu ni wa dunia, nusu ni wa Mungu. Watu wanampenda Mungu, wanapenda kanisa, lakini wako nusu, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Maandiko yanatuambia enendeni kwa Roho, kwa maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tangu umeanza kula tumbo halijasema asante. Tangu umeanza kunywa juisi na soda hata siku moja tumbo halijasema asante. Sasa basi, lakini inazidi kupokea gabu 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 gabu. Wenzako wakifunga wewe unashindwa, kwa sababu mwili umekutawala. Nyumbani mwa Bwana kuna Wakristo wa rohoni na wako Wakristo wa mwilini. Mtawajua kwa matendo yao. Mwili unakuwa zaidi, kitu kidogo kimemkwaza. Mtu wa rohoni anakuwa moto, mtu wa mwilini amepoa kiroho. Katika kila jambo anakasirika, amekwazwa mbaya. Yeye anakuwa chakula cha baridi. Chakula cha baridi mainzi yote yanatua. Chakula cha moto hakuna inzi anatua, inaogopa moto. Muulize mwenzako, wewe ni Mkristo wa rohoni au wa mwilini? Muulize mwenzio, wewe ni wa rohoni au mwilini? Wewe ninavyokuona kama ni wa mwilini wewe. Wewe ni wa mwilini nini wewe? Bwana unakwazika kwazika wewe. Unazira zira wewe. Enendeni kwa roho wala mtazitimize tamaa za mwili. Na matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati. Mtu ameokoka lakini macho kopokopo kopokopo, macho yake kopokopo kopokopo, hajaufisha mwili, yuko hajafisha mwili wake. Atakiwa usulubishe mwili. Hata ukiona mwanamke mzuri kama malaika, usulubishe mwili. Sikubali kumwacha Yesu kwa ajili ya mwanamke. Sikubali kumwacha Yesu kwa ajili ya mwanamume. Tu wengine akiona tu mwanamume mzuri kavaa, anauma kidole, anauma kidole. Uasherati, mwili umemtawala, anashindwa kushinda majaribu. Lakini Yusufu alishinda. Yusufu alishinda majaribu. Mwanamke mzuri, unajua wafalme wanaoa wanawake wazuri, mafarao wanaoa wanawake wazuri sana. Alichagua mwanamke mzuri, akamvulia nguo, akasema, Yusufu, angalia, umeona shepu? Umeona? Umeona makalio? Umeona miguu kama chupa? Umeiona? Yusufu akakimbia mbio, akasema, mimi uasherati ni dhambi kwangu, uasherati ni dhambi, siwezi. Haleluya! Alikimbia zinaa. Wakorintho wa kwanza 6:14 mpaka 18, kimbieni zinaa. Alikimbia zinaa. Hata uwe mzuri wewe sio wangu, hata uwe namna gani wewe sio wangu. Alikataa zinaa. Fitina, kanisa lina fitina, lina fitini wenzao. Ngoja nikuambie, mwenzako alikuwa anakusema, wengine ni wazushi, wanazua mambo ili watu wakasirike wahame. Pole mwenye uzushi, pole wewe unaifitinisha watu.
Heri jiwe la kusagia unga lingefungwa shingoni mwako ukadumbukizwa bahari ya Hindi. Mwenzako alikuwa anakusema, wenzako anakusengenya. Baba mmoja alihama kanisa, wakamwambia bwana mmoja alikuwa na shida, anapita kwenye tatizo. Wakamwambia mchungaji amesema umefulia mbaya. Wewe utaweza kumsema mwenzako hivi? Na unavyoniona mimi nilivyokuwa na huruma naweza hivi? Nikamfuata nyumbani nikasema, hivi wewe kweli una akili kichwani iliyotimamu? Umekaa na mimi miaka yote, umeshasikia mimi nasemaga mtu. Mimi lako ni lako na langu ni langu. Na nikisikia lako linakuwa langu na lificha, hakuna mtu analijua. Haya mwenzangu, nani huyo aliyokuambia? Sasa kaa na akili. Akili ya kuambiwa changanya na akili yako. Ndio akarudi kanisani. Tunamshukuru Mungu leo anaendelea. Lakini kama angesikiliza watu angeondoka. Wazushi wachomwe moto. Hawastahili kusimama. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke, teketeza kila uzushi, kila huzuni, kila fitina iteketeze. Midomo yao ichomwe na moto wa Roho Mtakatifu. Wasizue tena, wasifanye fitina tena, wasitumie maneno yao vibaya tena. Na wewe ukiambiwa, changanya na akili yako. Kama angekupenda si angekupa pesa. Wazushi hawa ndio watu wa mwilini. Wakina mama peku peku, hawa ndio waharibu wa kanisa. Halali usiku mpaka aende kalitue jambo. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, wenzako wanasema hivi, eti kwa nini hakupi pesa? Kama anakupenda si akuletee kitenge uvae. Kama anakupenda si akuletee kanga uvae. Kama anakupenda si akuletee gunia la mchele. Huyu ni muongo, anatumiwa na shetani. Huyu ni mtu wa mwilini. Matendo ya mwili ni dhahiri. Uchochezi. Watu wengi wangeacha kanisa, ungekuwa unasikia maneno ya watu. Lakini wakakaa wakawaza kuona huyu ni shetani huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wivu. Watu wana wivu. Mtu anaangalia kitu cha mtu ana wivu. Mtu anaangalia mtu amenunua gari lake ana wivu. Na kwa sababu hawezi kununua kama lile, anakuambia ameiba. Kama kuiba rahisi, na wewe kaibe. Si rahisi. Nenda kaibe tukuone. Kama utaleta hapa shangingi. Unafikiria mchezo? Yaani ameshindwa, amewaza, amewazua, anatunga. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Nyumbani mwa Bwana, roho za fitina, wivu, uasherati, uongo, yote tukemee katika jina la Yesu. Hebu simama, kemea katika jina la Yesu. Tunakemea uzushi, tunakemea fitina, tunakemea uharibifu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka. Hawa ni watu wa mwilini.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakemea kila roho chafu kwa jina la Yesu, roho za masengenyo, roho za fitina kwa jina la Yesu, uchafuzi kwa jina la Yesu, roho za uchonganishi katika jina la Yesu tunazikemea ndani ya kanisa.
Katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hasira toka katika jina la Yesu, toka. Una mamlaka, una fungu, una sehemu kwa jina la Yesu.
Tunakemea roho za uasherati, roho za uzinzi, roho za tamaa, roho za masengenyo kwa jina la Yesu tunazipinga ndani ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Bwana apewe sifa. Matendo ya mwilini ni ulevi. Mtu mmoja mzungu alikuwa ameokoka, alikuwa anaitwa Mr. George. Basi ameokoka, tukamwombea. Yaani ananena tu kwa lugha lakini hawezi kuacha pombe. Nikaenda siku moja kumtembelea na rafiki yangu mmoja, hey, Mr. George, how are you? Very fine. I'm taking a little wine. Kona pale anakunywa mvinyo, macho mekundu.
Anasema mimi nimeokoka lakini kuacha pombe nashindwa. Huyu ni Mkristo wa mwilini au wa rohoni? Mwili na roho vinapambana. Lazima umsaidie aweze kushinda. Bwana apewe sifa. Mwili hauwezi kukuruhusu wewe uache kirahisi mambo ya mwilini. Na ndio maana tunafunga kutiisha mwili. Lazima utiishe mwili wako kwa kufunga. Lazima usulubishe mwili wako kwa mafungo na maombi. Ndipo sasa kiu ya dhambi itaondoka. Mimi nilipookoka nilikuwa napenda pombe, nilikuwa napenda bia, nilikuwa mlevi, nilikuwa nini, friji yangu haikosi ile bia yenye chenga chenga mbaya. Sasa nikaona mara ya kwanza nimeokoka vizuri nini, ngapita pita hivi kuona bia, nikaona sio mbaya, moja tu nikanywa. Usiku nakosa amani, nikiomba maombi hayaji. Roho Mtakatifu amepaa. Nikasema jamani, mbona maombi hayaji? Kumbe nimechanganya madawa. Haitakiwi, usionje wala usiguse. Ukishaokoka pombe ni haramu, pombe ni sumu, usiguse, usionje, maana huwezi kuonja dhambi. Utaweza kuonja kuzini eti jamani? Huwezi kuonja kuzini. Na pombe vile vile usionje, unaacha kijumla, unaacha kikamilifu. Basi mwisho nikashinda. Kila asubuhi niliambia roho ya pombe toka katika jina la Yesu, ya kupenda pombe kiu naikata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaona naweza, nikaona naweza. Sasa mume wangu alikuwa amenijuilia, maana yake disco mtu ni mimi. Sasa mimi akaniwekea bia kwenye friji, nafungua kakuta nachukua maji tu na kunywa, naziacha bia, naziangalia, nazitemea tu. Bia leo no, no more bia. Akaona imekaa miezi mitatu, akasema hizi bia mwisho zitapasuka. Akasema kweli wewe mke wangu umeokoka, umeweza kushinda kitu ambacho ulikuwa uwezi. Nzuri, nzuri. Inawezekana kuacha bia, inawezekana kuishi bila mshikaji, inawezekana kuishi bila kusema uongo, inawezekana kuishi maisha matakatifu. Ishi kama Mkristo wa kweli, usiwe Mkristo wa kudanganya. Leo mweusi, kesho mweupe. Usiwe uchotara, ni half caste. Hakuna mlokole half caste. Kila mlokole ni mweusi au mweupe, lakini ukiwa half caste, dunia kidogo unataka na Mungu kidogo unamtaka, yatakushinda. Nikamwombea Mr. George, nikamwambia Bwana, no more beer. Great change since I was born again. Things I used to do, I do them no more. Drinks I used to drink, I drink them no more. Sasa siyo mimi ninayeishi. Unaniona? Mama mmoja kifupi nyundo, kimama cha kipogoro, lakini siyo mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Haleluya! Siyo mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. You are Yesu, you are, you are ndani yangu. Haleluya! Sio mimi ninayeishi, bali